Sasa nataka Wakenya wajue hivi na watu wa TikTok. 2 days ago Peter Kioi amelala kwangu kwa nyumba yangu.
Eh?
Peter Kioi amelala kwangu na akalala kwangu kwa sababu nilikuwa nataka kuongea na Peter Kioi. Mimi nikakaa chini na Peter Kioi nikamwambia, "Bro, you are my brother na nimekuona." I wanted to see him kwa sababu nimekaa over 5 months sijaimuona. But we have been talking, nimekuwa nikimsupport and so forth. Peter Kioi is sick. Very sick. This is not the Peter Kioi I know. Manze, huu bro, hata venye ulikuwa unasema ni nyuki, si nyuki. Huu jamaa ni mgonjwa bro. Manze, I'm telling you for free. Ni venye unajua kwa life nani Kolo, kwa life ya mwanaume kuna venye inaweza kufuck up.
Kweli.
Life ya mwanaume inaweza kufuck up mpaka ukipatwa na issue watu wanaona kama una clout chase. I'm sharing with you screenshots. Mimi na Peter Kioi kama tumekosana after ametoka kwangu, nikimwambia Peter Kioi, "I need you to quit alcohol, motherfucker." Nikamwambia achana na pombe bro, kwa sababu Peter Kioi ni mgonjwa. Hakuna mtu ambaye atasaidika Peter Kioi akikufa, na hakuna mtu ambaye atasikia vizuri Peter Kioi akakufa. Nani anakulanga mfu? Nani anakulanga watu wamekufa?
No.
Nani ana makosa? Sisi malaya, sisi matakataka, tunaibia watu, tunakosoro watu, tuko na wivu. Kwani nani ana makosa? Nani Kolo? Nani ana makosa, Kolo?
Hakuna.
Oh my goodness, guys, that is a very, very sad news. That is MC Chris talking in there. Na MC Chris anasema kuwa Peter Kioi amekaa kwake for 2 days. And remember, Peter Kioi jana amekuja kwa mtandao na akasema kuwa him himself, okay, he have accepted wholeheartedly ati yeye hatamaliza hii mwaka. Daktari walimwambia aache pombe, kidney moja yake ishafail tayari, na wakamwambia kuwa the liver side moja ilikuwa ishaanza ku like, yani imefura, yani it's almost iko karibu kuburst, okay? But yeye daktari walimwambia asipoacha pombe, okay, ataenda. Lakini yeye mwenyewe amesema amejaribu kuacha pombe na imeshindikana. And remember, like one month ago Peter Kioi alikuja tu kwa mtandao na akalilia watu and people, watu wakamchangia wholeheartedly, watu walimchangia like 1 million pesa ndio aende afanye matibabu. But for him, instead ya kwenda hospitali atibiwe, ye mwenyewe aliendelea na pombe. And now here he is again crying on social media akiuliza watu kama akiambia watu kuwa yeye mwenyewe saizi amekubali kukufa. Watu wangu, watu wenye huwa mnaenda pale na sympathy, okay? It's the high time saizi tena mtoe pesa zingine. Zile pesa zenye mlitoa Peter Kioi akakula. And now here he is again. Hata mwezi moja haijaisha watu wangu kutoka tumchangishie. Hata kama imeenda sana, it's 1 month 2 weeks kama imeenda sana. Na saizi ako hapa tena watu wangu, anawaambia kuwa ameshindwa kuacha pombe and ni kukufa atakufa. And saizi utasikia kuna mtu tu atajitokeza amwambie, "Peter Kioi, nitakuwa nakaa na wewe." Umesikia MC Chris hapo? Nita make sure umeacha pombe and whatever. Guys, mchukueni basi mumpeleke rehabilitation. Mpeleke rehabilitation center, wakuwe wanamchukua, wanampeleka hosi, alafu wanamrudisha, wanakaa na yeye huko. Otherwise, Peter Kioi atakuwa tu anakuja anachangisha na the same same story. Okay? And guys, always remember, Peter Kioi have been doing this. Kuchangisha mpaka alichangisha akasema mtoto wake amekufa. Na akakuja akalia sana kwa mtandao akasema mtoto wake akakufa na watu wakamchangia pesa. Kumbe ilikuwa ni uongo. Alikuwa amekaa chini na akaplan Akaplan. Nao watu wanakuanga wajinga sana. The moment yenye wamemuona Peter Kioi amekuja kwa mtandao na analia akisema kuwa mtoto wake amekufa, watu walianza kumuuliza, tuma paybill tukusupport. Mtoto atazikwa wapi nini nini, watu wakatuma paybill. Mazishi yenyewe Peter Kioi alienda peke yake, hakuna mtu mwingine alienda. So kufanyiwa uchunguzi kufanywa mpaka kwenda kwa kina ule msichana mwenye Peter Kioi alikuwa anasema alikuwa amepata na yeye mtoto na mtoto akakufa, kukapatikana hata hakuna kaburi, watu wangu. Hata mtoto mwenye alikuwa amezikwa kwa hiyo boma alikuwa amezikwa like 1 month ago, okay? Lakini hakuwa wa ule msichana, alikuwa mtoto wa mtu mwingine. Lakini sasa Peter Kioi akasema ni mtoto wake. And to make things worse, Peter Kioi alichangiwa pesa. Okay? So saa hizi sijui kama venye amekuja saa hizi akisema ameaccept kukufa this year, ama hii maneno ya kuchangisha, okay? Hii nini ya kuchanga ndio amekuja hapa ndio watu wamchangie. I don't know. I don't get it. Okay? Watu mtakuwa mnachanga mpaka lini? Kama yeye mwenyewe alishindwa kuacha pombe, ile pesa yote mlimpatia akaenda akakunywa. Okay. Sasa tumwache, life impeleke mahali anafaa. Guys, huwezi shinda kubembeleza mtu nowadays. Huwezi shinda kubembeleza mtu ati unambembeleza na pesa yako. Oh, Peter Kioi acha pombe, MC Chris. Ati ulimuongelesha ukimwambia aache. Kwani yeye mwenyewe si anajua? Si unasikia amesema yeye amejaribu akashindwa. Let the life put him where he deserves. Ametukana watu wengi sana hii online. Amedhalilisha watu wengi hii online, okay? You know guys, mimi I have a chata. Simu iko hapa. Kwani simu iko wapi? Simu iko wapi? Mtaona how toxic is Peter Kioi. Acha niangalie. Huwezi enda video moja ama mbili ama tatu kama hujaona nini za Peter Kioi. Akikanyanga. Aha. Akichambana. Acha tuone hiyo juu ndio inajileta. Acha tusikie. Kuna hii, hizi ni zenye, hizi ni za jana. Nitawaekea hapo about, hebu tusikie hapa wanasema nini kwanza.
But siko kwa nyumba, I'm looking for
Uko tayari kupanda tuzungumze haya maneno?
Niko tayari Boscan, but siko kwa nyumba, I'm looking for food, then nikuje, ama naweza panda tu nijiexplain kidogo,
Hello.
na ndio nimetoka tu sasa kutafuta dawa.
Okay.
Umeumwa na nyuki tena.
Okay.
Yeah.
Okay, Peter, msogeze,
Aya, so amesema
msogeze mbele, msogeze hapa, msogeze kidogo.
aya, anakusikia.
Okay, Peter Kioi, kutokana na hali yako tulivyokuangalia, hali yako sio nzuri, na ukikumbuka last time watu walikuchangia, kama ulipata dawa kupata, tukujua accountability na hatutaki kujua.
Yeah.
Kwa sasa tunahitaji upelekwe rehability huko, rehabilitation
Okay.
by force hiyo, kwa sababu Peter, hali yako sio nzuri, unaumwa. Tunakuomba sana uweze kukubaliana na hii hali, uende ukapate matibabu, labda utaweza ukapona hiyo mambo ya sababu umeanza kunywa.
Boscan. Boscan,
Yes,
wacha nikwambie kitu, hata shida yangu sio pesa, yes, but unaona kama uko mgonjwa, mi nilipata the worst surprise wakati waliponiambia about kidney because sikuwa najua hiyo, and then nikapata mshtuko kwa sababu familia yenyewe haikuwa inanisupport and I've never received any love from anyone, maybe strangers. Mimi kitu kimenihit, hata sio pesa, hata naomba msichange, nime give up Oscar, so I'm already,
Tulikuchangia Peter Kioi.
usiblame victim, mali safi.
yeah, I've given up.
Ehe, endelea Peter.
Mi nisha give up kitambo, so Boscan, hata msijishughulishe na mchango, msijishughulishe na rehab, msijishughulishe na madawa. Hata Chris ndiye amenibuyia dawa saa hii, amelipata kwa chemist direct. Nimekunywa tu hiyo dawa, yes, nasikia saa hii nataka kukula, but Boscan, what am I even here for? Why? Hata mi naomba tu msijishughulishe, naomba tu mniombee Mungu iko tu sawa, mbele iko sawa. Mwenyezi Mungu yuko. Niende nisiende, Mungu yuko.
Nini?
Mimi nishajibu, hata msisumbue TikTokers.
So ume give up, Peter Kioi?
Msisumbue TikTokers.
Peter,
Peter, ume give up.
Kitambo sana.
sikiliza Peter, hata mgonjwa ambaye anaumwa huwa hataki, akitaka kupelekwa hospitali huwa hapendi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mi nahisi haupo kwenye sensi yako ya kawaida, labda unapitia hiyo depression ya wazazi wako na huo ugonjwa ambao unaopitia. Tunachokitaka sasa hivi sio kukuomba, ni lazima uende rehab, Peter. Hii sio kukubembeleza. Hatutaki kuja kulaumiwa baadaye, Peter.
Peter haina
Tumeona mazishi mengi hapa
Lakini Boscan, nikwambie kitu, you're my brother. And sijui kama unanisikia.
na kusikia.
Nataka nikwambie kitu. I feel like I have done enough and God knows that hata watu ambao wamepitia kwa mkono yangu kwa usaidizi wamesaidika. Wale nimewakosea, mnisamehe. Mimi sitaki mambo mengi, sitaki hata mchango, naombeni tu mniache hivyo nikae hivyo. Mwenyezi Mungu ako mbele. Kwa sasa mimi nisha give up Boscan. Sijui kwa nini mnaniweka mawazo ya kutaka kurudi normal, kutaka kurudi okay.
Na Peter Kioi ulika wait, Peter Kioi guys, Peter Kioi, Peter.
I don't love it.
Wakati daktari alisema kuna kidney shida ya problem ya kidney, why you continue kukunywa pombe?
Yes.
Because you give up ama?
Juu mali safi, hata sahii nikitaka kurekebisha niliambiwa nitolewe moja, sawa. And again mambo ya liver tena ikaingia, nimeshindwa. Mali safi, huwezi ongelesha mtu, kuna mtu wa ku open up to. I don't want to cry but mi naombeni tu TikTokers, nashukuru kwa yale mmenifanyia. Last time mmenichangia, nilienda OC, hata accountability naweza watumia yote, lakini mimi nisha give up. I don't have.
Peter,
Yes.
hii ni mara ya mwisho tena, hatutaki kuja kuingia lawama. Peter, hii sio maombi tunakuomba eti utatufanyia hivi utufanyie hivi.
Niambie.
Peter, unaenda rehab by force. Tunamtafuta Musili hapa Peter Kioi, pesa ambayo tunachanga si pesa ya kukusaidia eti tukupe wewe, hapana. Tunalipa rehab ili mradi uweze kufanikisha maisha yako ya baadaye. Hakuna kukata tamaa. Hii ni tamaa ambayo umekata.
Lakini Boscan sidhani kama amekata tamaa, kwa sababu unasikia bado anatafuta dawa na anatafuta chakula. Kwa hivyo I think kuna kitu inamsumbua because angekuwa amekata tamaa
Wacha nikwambie Boscan. Boscan, let me tell you. Wacha nikwambie Boscan. Boscan, mimi naona tu Mosiria atafute Peter Kioi, ambie Peter Kioi is a very smart guy.
Eh?
I know Peter Kioi very well.
Mm-hmm.
If Peter Kioi huyu, Peter Kioi tutafute in person, tuangali atuambie nini, tuone vile tutamsaidia.
Mm.
Mi mali safi, wacha nikwambie mali safi. I have all documents hospitali, niko nazo, niko na za zile nilikuwa nimeanza matibabu nayo na naweza watumia. Mali safi, wacha nikwambie kitu moja.
Ah.
Mimi mtu anaweza ona I am joking ama natafuta mboka nitafute pesa. Mi nimewaomba hata mtu kama nimekuomba 1000 sawa, lakini kama mimi nimeomba saa hii, msichange kwa saa hii kwanza, because ama mnaweza nitafutia siku nikuje tu nifunguke tu niongee tu vile mniruhusu.
saa hii.
Hapana, saa hii niko kwa hoteli, hata naweza panda saa hii niko kwa hoteli, natafuta nataka kula kideri, alafu mimi niende nilale.
Baba.
That's what I want. Mimi saa hii hata watu wengi wamenipigia Boscan na kutafuta, na nashukuru sana kwa kunitafuta. Nashukuru Mali Safi, nashukuru Omondi, nashukuru Rauka, lakini kwa saa hii mimi siwezi ongea sana. I am sick guys, please, I beg you.
Peter, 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 we want to help you, bro.
Hata kuanzia.
Peter, don't give up. We want to help you, bro. We.
We, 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 we. Kumbe nilienda kutafuta. Hey, hiyo guys, itabidi tufanye video ingine. Hiyo video ya venye Peter Kioi amekuwa akitukana watu, itabidi tufanye video ingine because nilikuwa naenda kutafuta hiyo video but all of a sudden nikapatana na video ingine Ya Peter Kioi. That was at night. Alikuwa anaongeleshwa. Hii video ilipostiwa 7 hours ago. Actually ni around saa 8 hapo. Saa 8, saa 7 hapo ndio imepostiwa. So that means hii video ilikuwa ya usiku. Huyo ni Peter Kioi alikuwa anahojiwa hapo. And guys, okay, I hope umesikia. Yeye ame give up na for now hakuna kitu ingine anataka. You know, he's just waiting for his day. Yeah, na hataki mchango. Lakini unafikiria hataki mchango? Unafikiria hataki? Anataka mchango ingine, watu wangu, mchangie aende alewe tena. That's all. Anyway, mambo ni mengi, wakati ni mchache. I will come with another video ya venye Peter Kioi amekuwa akikanyanga watu. Juu hiyo nayo lazima tuone, eh? Yeah. Mambo ni mengi, wakati ni mchache, watu wangu.